Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika jambo ambalo liko mbele yetu hivi sasa ni jambo muhimu sana kwa mustakbali wa maisha yetu. Lakini naomba tu niwakumbushe ya kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tumeletewa kama kielelezo cha kutufanya sisi Waislamu kuweza kujitathmini juu ya matendo tuliyoyatenda katika miezi iliyopita, lakini pia ni mwezi pekee utakaoweza kutujengea uwezo wa kuweka madhumuni na shabaha zetu za baadaye baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mada ambayo iko mbele yetu ya kuwaheshimu wazazi wawili, athari za kukata udugu, lakini pia namna gani tunaweza tukaishi na majirani zetu vyema. Huo ndio Uislamu kwa hakika. Na mada imetiririshwa vizuri kabisa na Sheikh Yusuf hapa, lakini kwa kuwa ni tabaruku hii, kila mmoja anatakiwa aseme lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuwafikisha katika kulisema, na mimi kwa nafasi hii niseme yafuatayo. Ndugu zangu, tukianza na suala hili la kuwatendea wema wazazi wawili, hili jambo ni muhimu sana, kwa sababu wazazi wawili ndiyo sababu ya kila mmoja katika sisi hapa kuwepo wake katika hii dunia. Nina hakika kabisa na wala sina shaka juu ya hilo, sote tuliopo hapa na wale wanaosikiliza na kutazama huko, hakuna aliyekuja katika hii dunia kwa njia ya kuteremshwa kutoka mbinguni au amechimbuka kutoka ardhini, bali amekuja kwa njia ya kuzaliwa. Idhan, kila mmoja katika sisi hapa ana wazazi. Naomba nikuhusie ndugu yangu Muislamu, pamoja na kuihusia nafsi yangu, ya kwamba tusicheze na mamlaka haya ya wazazi wawili. Na ndiyo maana kwa kufahamu thamani zao, kwa kufahamu nafasi zao ambazo wana uwezo wa kubadilisha maisha yako mara moja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa angalizo kwa wazazi kuto kutoa maneno mabaya kwa watoto wao, kwa sababu mzazi lolote atakalolisema kwako kama mtoto basi litathibiti kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa msingi huo, tahadhari ilitolewa wazazi wawe makini wanapozungumza kuhusiana na watoto wao, lengo na maksudio kuto kuwadhuru. Kwa neema hii sisi kama watoto tunapaswa sasa tuhakikishe ya kwamba tunaishi vyema na wazazi wetu wawili. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kile unachotakiwa wewe kukifanya kwa wazazi wako maana yake kiwe kizuri. Na ukitaka kujua kwamba jambo hili lina thamani kubwa, hebu watazame mabwana wakubwa waliotangulia. Leo tupo katika Ramadhani hii ya kadhaa, lakini hebu jiulize wewe mwenyewe, muda ule ambao unaandaliwa futari, unafutari pale nyumbani kwako na mama watoto na watoto wako, lakini hebu jiulize mzazi wako kule aliko, na yeye anafutari kama unavyofutari wewe?
Salieni mtume hapo.
Yaani ushawahi toka Ramadhani iingie ukajiuliza siku moja, hivi ninavyofutari mimi hapa, kuna pweza wa kukaanga, samaki wa kupika, kuna kachori, kuna nini, mzazi wako kule Kimbwanindi na yeye anafuturu kama hivi? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Lakini hii ni kwa yule mtu ambaye mzazi wake yupo katika qaidi alhaya. Lakini hebu jiulize kwa yule wewe ambaye mzazi wako tayari umeshamzika, yuko chini ya udongo hivi sasa. Hivi toka Ramadhani hii ianze, ushawahi kukaa hata siku moja ukasoma japo juzuu moja ya Qur'an, ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thawabu hizi nilizovuna naomba zipeleke kwa wazazi wangu? Ushawahi kulifanya hilo? Na kama hujalifanya maana yake umefeli. Ikiwa toka Ramadhani ianze hujasoma Qur'ani kwa ajili ya wazazi wako, lakini hujawahi kufikiria wazazi wako wanaftari nini, wewe umefeli katika maisha yako. Kwa hivyo jambo hili ndugu zangu Waislamu ni lazima tuwe makini nalo. Abu Huraira radhiyallahu anhu Katika historia ya maisha yake anasema hajawahi kula sahani moja na wazazi wake mpaka wamefariki. Na alipoulizwa kwa nini umefanya hivyo, anasema tabaan, nilikuwa nikichelea ya kwamba wakati nakula chakula pamoja na wazazi wangu wawili, inawezekana tonge niliyomega mzazi wangu akaipenda zaidi, lakini nikawa nimeila mimi na hakuila mzazi wangu. Nachelea jambo hili, nitaenda kumueleza nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa watu wamefikia katika daraja kama hiyo, maana yake kwamba sisi tunapaswa tuwe makini zaidi katika utaratibu kama huo, ili kusudi malengo na makusudio yaweze kufikiwa, kwa kuona kwamba wazazi wawili ndiyo sababu ya sisi kuwepo kwetu katika hii dunia, na lau kama si wao sisi tusingekuwepo. Wakati wa Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, naomba nionyeshe rafiki yangu nitakayeishi naye peponi. Akamwambia kaa katika huo mtaa, atakayepita ndio huyo huyo. Ghafla akapita kijana, baada ya kusalimiana akamwambia naomba nikufuate, akamwambia nifuate. Yule kijana akawa ameshika kitu kwenye mkono wake. Wakaenda ile safari, ghafla wakaona wameingia kwenye kibanda fulani. Ndani ya kile kibanda kukawa kuna mama mmoja mtu mzima, na kile alichobeba yule kijana kilikuwa ni chakula na maji. Akatoa kile chakula akawa anamlisha yule bi mkubwa. Lakini mwisho wa siku, baada ya kumaliza, Nabii Musa akamuuliza yule kijana, huyu ni nani yako? Akasema huyu ni mama yangu mzazi ambaye mimi nimekaa kwake miezi 9 tumboni. Nimeamua nifanye wema huu kwa mzazi wangu. Sina ambalo naweza nikalifanya likafanana angalau thamani aliyonifanyia, lakini na mimi nimeamua kwa uwezo wangu nifanye hili. Nabii Musa akamwambia, unaonaje umshauri mama yako akuombee dua kwa hili unalolifanya? Yule kijana akasema, toka siku nilipofanya maamuzi hayo ya kumfanyia huduma mama yangu hii ambayo naifanya na wewe umeiona leo, mama yangu kila anapomaliza kula dua yake anayoiomba anasema, Allahumma ja'al ibni ma'a Musa ibn Imran fil janna, Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu huyu awe na Nabii Musa peponi. Na hajawahi kubadilisha dua hiyo. Nabii Musa alivyosikia kauli hiyo, alimshika mabega yule kijana akamwambia, abshir qad istajaba Allahu duaaha wa ana huwa Musa ibn Imran. Furahi kijana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekubali dua ya mama yako mzazi, na mimi ndiyo Musa wenyewe ambaye siku zote anakuombea dua.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi kufaulu kwetu hapa duniani na kesho akhira ni wazi kwamba kumeshikiliwa na mikono ya wazazi wetu wawili, na tukienda kinyume na hao watu moja kwa moja tunafeli katika hii dunia. Ndugu Waislamu, lakini kuna suala zima la ujirani ambalo hilo pia limeguswa na kila mmoja atatabaruku katika hali iliyo namna kama hiyo. Huu ndio Uislamu na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhimiza, na bila ya kutazama kwamba jirani yenyewe ni nani. Athari kubwa ya kukata au kumuudhi jirani yako inakutoa katika mfumo wa imani. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Na kiapo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo la maskhara, ni jambo zito, kwamba hatothibitika na jamhurul ilahia kwamba huyu ni muumini wa kweli. Hatokuwa muumini wa kweli. Masahaba walimuuliza, ni nani huyo ya Rasulullah? Mtume akasema, alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqa, ni yule mtu ambaye jirani yake hapati amani kutokana na kero zake. Jirani hana amani na kero zako.
Salieni Mtume Muhammad.
Unawaudhi majirani zako. Kitendo cha kuwaudhi majirani zako kinakuvua katika mfumo wa imani na unaondolewa katika ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kusema siku moja kwamba mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Hii ni nafasi ya kuona kwamba jirani ni mtu wa namna gani. Lakini katika nukta ya tatu ya namna gani madhara ya kukata udugu, hili swala pia ni gumu na zito. Katika hali ya kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi kwa kulaumiwa kutokana na lile alilolifanya. Nirudie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi kwa njia ya kulaumiwa kwa lile alilolifanya, Na ikitokea mwanadamu au kiumbe anamuuliza Mwenyezi Mungu kwa aliyoyafanya, lengo lake ni kumjengea hamasa huyu mja aone kwamba na yeye yuko karibu kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kudhihirisha ule utayari wa imani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupanga utaratibu wa sisi kuishi katika hii dunia ni mambo kayapanga yeye mwenyewe, na kaamua kasema katika Qur'ani kwamba muda wako ukifika huwezi kuongezewa hata sekunde. Lakini kwa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na hii ni kwa kuzingatia maneno yake Allah kwamba yeye ni fa'alun lima yurid, Mungu anafanya atakalo halafu halaumiwi. Kwa hiyo hata kama umekadiriwa wewe kuishi miaka 50 katika maisha yako, lakini kwa sababu ya jambo fulani umelifanya na kumfurahisha Mwenyezi Mungu, Mungu halaumiwi kwa kukuongezea muda wa kuishi. Na maeneo hayo ya kuongezewa muda wa kuishi katika maisha yako na kuongezewa riziki yako katika hii dunia ni kuhakikisha udugu wako unauunga na huukati. Lakini kama unahitaji uondoke mapema katika hii dunia, hata kama umekadiriwa uishi miaka 100, lakini kwa sababu mfumo hutaki kuutekeleza, Mwenyezi Mungu anakuondoa katika utaratibu huo kwa sababu ya kukata udugu. Ndugu Waislamu, kukata udugu kutatufanya sisi tuharibikiwe duniani, lakini kuunganisha kutatujengea uwezo wa sisi kuwa watu wazuri hapa duniani ili tuirithi pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Na sisi kama Waislamu, nimalizie na niwarejeshe nyuma kidogo. Kwa kuwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hebu tukumbuke ule mwaka wa 6 wa Hijra, wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale Hudaibia, ule mkataba unaandikwa. Imamu Ali ibn Abi Talib wakati anaanza kuandika yale waliokubaliana kati ya Bwana Mtume na washirikina, Bismillahir Rahmanir Rahim, washirikina walikuja juu na wakakataa, wakasema hapana, usiandike Bismillahir Rahmanir Rahim, andika bismika Allahumma. Huyu Ar-Rahman Ar-Rahim hatumuelewi, andika bismika Allahumma. Imamu Ali akamtazama Mtume kwa jicho la kumuuliza, unasemaje ya Rasulullah, nifute kweli kama wanavyosema? Mtume akamwambia futa, sababu haya macho muda mwingine huwa yanaongea, al-ainu tantiqu wal afwahu swamita, jicho huwa linaongea wakati mdomo umenyamaza. Kwa hivyo kwa jicho alilomtazama Ali, Mtume kaelewa huyu ananiuliza nifute, na Mtume akamjibu kwamba futa, haina shida, andika kama wanavyotaka. Imamu Ali akaandika bismika Allahumma, chini ya mstari akasema hadha ma salaha alayhi Muhammad Rasulullah, kwamba haya ndiyo makubaliano walioyafikia kati ya Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Wale walikuja juu wakasema la la la, usiandike hadha ma salaha alayhi Muhammad Rasulullah, bali andika hadha ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah. Usiandike haya ndio waliokubaliana nayo Muhammad mtume wa Mungu. Lau kunna nu'minu annaka rasulullah ma sadadnaka anil baiti alharam, sisi kama tungekuwa tuna imani wewe ni mtume kweli wa Mungu, tusingekuzuia mwaka huu kuingia Makka. Lakini utaratibu mwaka huu tumekuzuia, sisi hatuna imani na wewe kwamba ni mtume, lakini tunakubali kwamba wewe ni Muhammad mtoto wa mzee Abdallah. Kwa hivyo andika hivyo. Imamu Ali akamuuliza mtume kwa jicho, unasemaje? Anasema futa ambalo wao hawalitaki, andika wanalolitaka wao. Msingi ni kwamba kwani wakisema wao mimi si mtume ndo nitakuwa si mtume kweli? Yeye ataendelea kuwa mtume tu. Kwa hivyo kwa kuto kukubali kwao hakujalishi, lakini ninachokikusudia kwamba kuna kitu anakilenga Bwana Mtume Muhammad ambacho kitakuwa na manufaa makubwa katika maisha kwa mustakbali mzuri wa jamii za Kiislamu na wanadamu kwa ujumla.
Mswalieni Mtume Muhammad. Mambo
Mwishoni mkataba ulisainiwa na kila upande ukachukua nakala yake, na katika jumla ya vitu ambavyo vilikuwa ndani ya mkataba ni kusimamisha mapigano kwa muda wa miaka 10. Huu ni mwaka wa 6, lakini ndani ya mwaka wa 8 toka mkataba baada ya mkataba kufungwa mwaka wa 8 ni miwili imekwenda, wale Makuraishi walivunja ule mkataba, na baada ya kuuvunja makubaliano ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aje Maka na wakamatwe wale waliovunja ule mkataba, na mwisho wa siku hukumu ichukuliwe, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini Mtume alivyokuja katika mji wa Maka, wale sanadidu Quraishi walipotiwa mkononi na wameletwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na Mtume anakumbuka makubaliano namna yalivyokuwa, watu walivyokuwa wakikubaliana na mikataba ilivyokuwa, na namna walivyovunja ule mkataba katika utaratibu wanaojua wao. Wale wote walioshiriki walikuwa chini ya ulinzi na mamlaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mnadhani nitawafanya nini leo? Pamoja na kuvunja mkataba na kutaka kuniua katika miaka iliyopita, mmetuletea kero na vurugu katika jamii. Leo hamtaki kuwapa watu uhuru wa namna gani watu wanaweza wakaendesha masala yao. Mnawakalifisha katika mambo mnayoyataka nyinyi. Mnafikiri leo kwa mamlaka nilionayo nitawafanya nini? Wale watu wakasema hakuna utakachotufanyia isipokuwa ni kheri. Ndugu Muislamu, alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewasamehe, mko huru. Neno hili Bwana Mtume kalitamka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahumma salli wa sallim.
Na wewe leo Muislamu huelewani na ndugu yako, koo na ukoo haufahamiani. Ramadhani leo imeingia na bado tunajinasibisha kwamba sisi katika wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa Mtume kawasamehe watu katika Ramadhani, sisi Ramadhani leo imeingia, kwa nini hatutaki kusameheana na kumaliza migogoro yetu? Kwa sura kama hiyo, inawezekana siku ya Kiyama Jamhurul Ilahia ikatutoa katika mfumo na ufuasi wa Mtume Muhammad kwa kuwa hatukutaka kutekeleza yale ambayo Mtume kayafanya na ametuhimiza sisi tuweze kuyafanya, namna ya kuelewana na kumaliza migogoro na matatizo kati ya huyu na yule. Na kama hatukufanya hivyo, hii Ramadhani haitakuwa na maana yoyote katika miongoni mwetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.